Ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond na ukawa Mkenya wa kwanza, kama sijakosea, kufanya collab na Diamond?
Vile nilisema kwanza, mimi hupenda raha sana. Kuna wakati Diamond alikuwa anakuja Mombasa kuperform, ilikuwa ni kitu 2013 nafikiri, ambapo tulikuwa mmoja wao kwenda kumchukua airport na watu wake. Na nikasema, mbona nisije nikafanya kitu na huyu kijana wa Bongo? Kusema tu jujuu hivyo. So wakati nilikuwa nimeenda South Africa kukutana na Godfather, kwa nimeenda kushoot ngoma yangu ya Shengerera Mama, ambayo nimeimbia wanawake ambao bado wamesimamisha vichwa juu kulinda familia yao. Ndio nilikutana naye Johannesburg. Tukaweza kuongea, akani invite nije Bongo, tukaketi chini tukazungumza. Nikarudi Kenya tena, nikarudi sasa kwenye studio yake, ndio tukatengeza hiyo ngoma ya My Sweet Love.
My Sweet Love.
Yeah.
Mara nyingi Diamond na uongozi wake wamekuwa wakisema kuna wakati mwingine wanafanya biashara kufanya wimbo, ni kama mtu anataka collabo analipia. Ulilipia kufanya collabo na Diamond?
Hiyo itakuwa ni swali ya siku nyingine. Si nyimbo iko tayari?
Ah, no, no, no. Kwa sababu ni collabo na kitu kimefanyika. Unaweza usituambie umelipia kiasi gani, lakini it's yes or no?
Hiyo ngoma imegharimu pesa nyingi. Imegharimu pesa nyingi. Ilikuwa ni ngoma ya gharama.
Okay, gharama yake kubwa imekuwa kwenye vitu gani sana sana?
Kwenye production as a package.
As a package.
Hiyo kusafiri, ndege, nini. Imekuwa ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa.
Video
Ni gharama, ndio maana hata siwezi kumention.
Okay.
Nimegharamika.
Okay.
Katika hiyo ngoma.
Yani ambayo nilikuwa naulizia ni fee. Kuna fee ulimpa Diamond kama kurekodi naye?
Hiyo atajibu yeye, japo atakuja studio. Itakuwa vigumu kwangu.
Akothee umepangua, eh? Sawa bwana. Kuna collab kubwa tutarajie kutokea Afrika?
Nimefanya ngoma moja na Mr Flavour ambayo tunamalizia video. Hivi naenda South Africa kesho kutwa.
Okay. Oh, nice.
Yeah.
Ni Flavour peke yake?
Yeah, ni Flavour peke yake kwa saa hii. Hizo zingine hazijakamilika bado.
Flavour ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa Afrika. Ilikuwaje mpaka ukampata?
Ni connection tu na kujiamini. Mimi huwa najiamini. Ni kujiamini tu.
Okay. Sawa sawa. Na hakukusumbua labda fees kama hizo, sababu wa Nigeria pia kwa Afrika ndo wanaongoza kwa kutoza watu kulipia collab?
Sasa ita depend na vile mtu amejipackage na vile umejipanga. Kusumbuana lazima iko. Lakini wewe pia wasumbua.
Okay. Imechukua muda gani toka umetaka kuanza kufanya naye collab mpaka umempata?
Tangu mwezi wa 9.
Mwaka 2015. Umekuja kumpata?
Kumtafuta ilianza kitu mwezi wa 6. Tulikutana na yeye Cape Town akiwa ana shoot ngoma yake ya Sexy Rose, na mimi pia nikawa na shoot Shengerera Mama.
Okay.
Ndio tukaongea, akaja Nairobi katika Coke Studio pia tukaongea, tukazungumza, tukamaliza. Audio tukafanya mwezi wa 9. Lakini vile unajua ikienda Disemba kila mtu yuko busy, kila mtu, hiyo ndio wakati wasanii wanatengeza pesa. Ndio ikawa iko na delay kidogo kumalizia video kwa sababu walikuwa na show huku, awards left and right.
Okay.
Lakini tuwaimalizia.